Sasa nikuulize, utanikujia kwa SGR juu hakuna ndege, utanikujia kwa SGR kesho. Hannahabenta, nimekuona hapa sweetie, vumilia. Vumilia roho yako.
But si ameachiwa mbegu, si anako na mbegu.
Hannahabenta, vumilia. Yeah, Hannahabenta, it's okay. It's okay Hannahabenta. Nimekuona uko hapa sweetie. Vumilia tu, haina shida hata kama ameoa, hata kama baby daddy ameoa leo, it's okay.
Sasa unajua sasa ana pia ni kafie tu, ana kako tu sawa.
Ya, ni sawa, ule hata ajali najua. Alafu acha nikwambie, hautaipata mtu, acha nikwambie, hautaipata mtu mjanja kwa hii TikTok kama Ana. Hapo ndo nampendeanga tu. Ana ni mjanja.
Sana.
Lakini yani ni dem anajipanga, yani ni dem ako fiti. Anajua like smart upstairs.
Sure.
So Hannahabenta, I know you'll come out of the year of this nini. Okay, it's okay Hannahabenta.
And again mtoto ni baraka hata kama wamezaa. Still mtoto a very bouncing boy, baby boy.
Yeah. It's okay. Yeah. Maybe he is our future president. Yeah, unajua ile ngoma ya Sauti Sol inaimbangwa "Ah, mtoto atakuja na sahani." Inaimbangwa je hiyo sahani yake? Mtoto atakuja na sahani yake. Inaimbangwa je hiyo?
Sahani yake na kikombe yake.
Si kikombe, kikombe ikuangi wewe.
Eh, Mwiti,
Inakuanga nini? Inakuanga sahani pekee. Ah, mtoto atakuja na sahani yake.
Mwiti, Mwiti,
Nerea, yes.
nini unaniambia ati nifanye nini?
Guy, ndio huyo Hannahabenta. Ngoja. Why?
Mwiti, hebu unmute.
Kawira, imagine Kawira anakuchekelea na mimi nampachika mimba pia nioe mwingine.
Juu ya nini?
Anakuchekelea na namuiba ni ule ule tu. Nikishampachika mimba sina kwingine. Sijui kwa nini anakuchekelea. Unacheka, usiache nikwambie.
Anacheka nini?
Kawira unachekelea mwanamke mwenzako.
Mnacheka nini? What's funny? Hi John Chase. Hi Pretty, hi Queen.
Akiana pole lakini wa.
Pole juu ya nini Mwiti? Pole juu ya nini?
Ai, hapana, hizi ni aibu gani?
Kwani niko na
Hizi ni aibu mbaya shuali. Hata mwezi ishi mtu ameoa. Ai, hapana. Ah.
We
Mwiti, by the way, hebu ngoja kwanza nikuulize ni nini, mbona Githaiga alinipigia 6 mkiwa mmeshikwa, what happened?
Yeah. Tulikuwa tumeshikwa, si tulikuwanga walevi.
Nilidhani nimepata, kumbe nimepatikana yo.
Oh yeah, guy Jehovah this.
Nalia,
Oh, pole. Pole
nalia.
Sasa mnaambia nani pole mtu ako sawa?
sana.
Mnanisema pole pole juu ya nini?
Oi, oi, akikai.
Ai, mwenyeti.
Okay, Bosskhan. Anajua okay, hata kama ujali, this is embarrassing.
Eh?
It's very embarrassing by the way, Hannahabenta.
Why? Why?
No, I'm telling you, this is very embarrassing.
But Mwiti, why? And mimi ndo nilitoka, si ati niliachwa. Why do you think it's embarrassing?
No, but it's okay.
Paka power.
No, no, it's okay.
Mwiti, wewe sasa ukiachana na Kawira huwezi taka move on.
No, ata move on, but hiyo kumove on haraka hivyo aje?
Ya kumove on ndio mzuri, ndio mtu aache kushinda kutusitusi.
Hey, sasa angeongoja hata nini, hata hata upone.
Kwa nini hakuna kugoja?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Acha nikwambie, ule ni visa ameona ya kwenda Amerika.
Sana. Lakini visa si I don't think ni visa. Juu kama ni visa si sistake ako US angetafuta connection.
Eh, lakini sina kwambia lazima uoane. Acha nikwambie, huwezi enda US hivi kama wewe si bibi ya mtu. Hata sister yake haizi mpeleka US. Udhani ni rahisi hivyo.
Mbona
Amejua akiolewa na citizen wa US amesha secure the bag.
mbona wale wengine hawajawahi? Mbona wale wengine hawajaitafuta?
Sina kwambia ule ni Meru, wale Meru wako na akili.
Ametutoa aibu.
Ah, si amepatana na Meru.
Yaani si huyo msichana ameachana na yule kale ka kijana kakonde juzi juzi tu hata hajamaliza 2 months.
Eh, si ule nani ule Mkisii. Ule walikuwa analia ati ame nini?
What?
Yeah, acha nikwambie huyu next month.
But for me I'm very proud of her. I'm very proud of that girl. Wala, na she's very young.
No, I'm also very proud of her.
And she's, Mwiti ni mtoto sana huyo msichana.
Guy.
She's very young.
Ya sasa nikuuliza kina Hannahabenta alienda kuzalia huyu mwanaume ya nini? Yake Hannahabenta. Aki sisi ni aibu gani yake Hannahabenta anaonyeshwa kama. Yeah, imagine baby mama wako ake guy. Imagine ati ni baby mama sasa ati na mwingine ameoa.
Guy, mi wala naweza jinyonga. Gosh.
Guy.
Yaani
Mimi imagine, mimi acha nikwambie, mimi ningekuwa naye.
I don't think kama miezi 2 haijaisha vile wamepatana.
Imagine. Hata miezi ama hata wiki.
Na ujue Mwiti, ujue Kiki alikuwa jana nilikuwa kwenda harusi, ni vile sikuwa nimeshona nguo. Unajua alitolewa Alitolewa do.
Acha nikwambie. Kawira. Kawira hata wiki 2 haijaisha kabla wapatane, acha hata mwezi.
Alafu
Wiki 2 ndio harusi imeshaekwa. Eh? Eh?
Kikisho
Ati amelipiwa dowry lini? Ati amelipiwa dowry.
Alilipiwa Wedding.
Ati amelipiwa dowry.
Eh, alilipiwa si Captain Samir walikuwa kwao.
Eh?
Eh, na rererwe.
Aya, walitoka hapa mpaka Meru.
Pesa hii nyingi mono, pesa mingi sana. Yeah?
Aya.
Ashalipa dowry before the wedding. Dowry ilikuwa like I think 4 days ago.
Guy, na huyu Mmeru si ako na akili. Huyo naye ndo ameweza Samir.
Ilitolewa pesa mingi
Huyo ndo ametumia akili, acha nikwambie. Unajua Samir ako na bibi wengine wawili nini? Ako na bibi wengine wawili huko USA.
Haina shida.
Si Samira
Kasichana kametumia akili sahi certificate, kamepata certificate.
Mpaka Hanna Benta akitumia hii akili. Hanna Benta si angekuwa We huyo mwanamke ametumia akili. Acha nikwambie hata saa hii anaweza kuwa citizen wa USA. Huyo kiwe msichana.
Citizen ama He, ako na akili.
Atakuwa citizen wa USA. Unaona kama Kasamira ni US citizen. Huyo atakuwa si US citizen. Ata nini atamchukulia visa haraka haraka seme tulioana.
Lakini Samira angeacha huyo dem ni mali Mwiti. Kama hujaipata na
Mali gani? Afadhali Hanna Benta. Ule malaya. Huyo sasa atamwacha Kenya arudi kwa umalaya na wale wa Kisii wake.
Wife wote Samira amedate wote ni warembo. In short they are
Nakwambia Hanna Benta ndo alikuwanga wife material. Huyu mwingine ni malaya bin malaya.
Hadi amemzalia.
Sio nakwambia. No, sasa aliacha nini? Aliacha dem. Unaona nini angetulia na Hanna Benta wawane kama Samira kona akili.
Lakini sasa wanaume wanatakanga nini? Na si hata Samira
Wanaume hata nashangaa.
Na si hata Sabrina alikuwa wife material.
Kawira, acha nikwambie.
Unaona Sabrina
Kawira to bet, nakwambia to bet hawataka.
Mwiti to bet Walai wataka.
Wataachana.
Huyo dem, I swear me Mwiti.
Wawataka. Mimi nakwambia najua Samir.
Me I believe the wataka. I swear. Mwiti, imagine
You believe what?
Mwanaume One girl.
You believe nothing.
Wewe mumekalia ndoa ya wenyewe chini. Mwitia we mwitie si ukae mwi we tuonyeshe mnaenda wapi.
Nini si tunapanga ndoa yetu pia.
Hata na Mwitia anatakanga nini?
Naoa, nataka kuoa Kawira very soon.
Umempea mpaka kuma na bado akutaki.
Wewe unaharibu sasa,
Hakuna. Si unakwambia nakupenda, mtukisha huyo ghasia ya mwanamke. Ghasia ya mwanamke kazi yako ni kuruka kwa mboro moja after ingine, uko kwa King Master, uko kwa Don the King, ukitoka kwa Don the King uko kwa Bosskhan. Kazi yako ni kurukia mboro moja hadi ingine, guok. Teremka huko chini.
Acha nikwambie.
Ujui mimi hapa ndo bwana, mimi ndo bwana kwa hili ni. Unadhani unaweza kuja kunichambia hapa? Ujui mimi nilisha huyu ni mpenzi wangu, unakuja kunichambia kwa hii live stream.
Jenny Paul.
Yeah, babes sijali, acha nikwambie na kuoa. Na wewe nakwambia wedding yetu. Hata nimeona wedding si kazi ngumu. Kwa hivyo wewe nakulipia bahari ya pesa ngapi? Jua hujui kizungu, haujui kizungu vizuri, wewe dowry yako mtanireducia.
Kwani Gloria anajua kizungu sana, anajua kizungu.
Itabidi mmenipungu. No, si anajua kizungu, anaweza ongea kizungu Gloria. Wewe unajua wewe hujachanuka.
Niambie kitu ya kizungu niseme, uniambie kama sijui kuongea kizungu.
Ya, nataka nyinyi mtanireducia bride price, mnireducie mahari nipunguze, mtanipunguzia juu ya hiyo. Imagine sasa utakuwa unafunzaje watoto homework?
Na watoto Yaani kazi yako
Itabidi mimi ndo natoka kazi, nikitoka kazi kwa hustle nafunza watoto nini, nafunza watoto homework. Juu sasa wewe itakuwa kazi nini? So itabidi sasa ya mtanireducia bride price. Na umeona harusi itaki vitu mingi. Kale ka dress ni ka simple. Simple dress, simple suit. Simple suit na aku invite watu wengi hata. Hata hiyo kanisa iko imejaa.
Private. Kuna second wedding inakuja.
Yeah, kuna second wedding itakuwa wapi?
Mi sijui hiyo sijui, lakini kuna second wedding. Hiyo
Ya kaya kina Hanna Benta aki ameona nini? Hey, sasa Hanna Benta alikuwa anaenda kufanya nini aki?
Ni buy ticket nikuje vacation.
Aki.
Hii, nikuje ring. Pete yenye Mwiti atanieka. Pia sisi tuone. Tumechoka.
Guy, wewe. Si nilidhani una Pretty Woman mmekosana.
Pretty Woman, sasa thought mmekosana na Kawira.
Ai, tulirudiana kitambo. Hata Christmas she sent my mom over 20,000 for shopping.
Wacha.
Hebu shukisha Kawira please.
Mimi
Tukosane aje?
nilikuwa nadhani.
Na Kawira amenihost. Na Kawira amenihost kwa birthday yangu.
Yeah.
Shukisha huyu takataka.
No, hapana mamu vana.
Shukisha.
Unajua utanishukisha, usinishukishe.
Shukisha yeye.
Kitatoka nene kitambo.
Unajua utamsikiza mam surely. Yeah, sasa chagua kati ya Pretty Woman na sana Mwiti.
Anyway, jokes aside, Mwiti jana unajua sikujua umeshikwa, pole.
Pretty Woman.
Mimi nilikuwa nimeamka tu.
Hey, nilikuwa nimelala cell, nililala cell mam, karibu 24 hours.
Mimi sikujua walai. Walai sikujua. Nimeamka tu hivi nikakuona tu nikasema wacha ni
Hey, na mam unajua cell mam, unajua nilikuwa naogopa kulala kwa hizo cell.
na mbona umeshikwa?
Unajua tuko cell za Mombasa na venye wanaume utomboa mkundu. Mimi nilikuwa naambia Mungu, Mungu Baba kini silale.
Na wamekugusa gusa.
No, singeguzwa.
Ulilala cell.
Wamekugusa gusa.
Nilikuwa nalia. Nikawaambia mimi nekeni huko kwa wanawake, sitaki kukaa na wanaume. Nililia mam, nililia for 3 hours. Mpaka wa mapolisi wananiambia wewe nyamaza.
Tungewachilia tu wakuguzeguze tu.
Hapana, wewe niguze kwa nini we mam?
Ulilala huko ya serious.
Si, hapana, sikulala. Tulijua tulipelekwa huko usiku wa manane 4 am. Wanaume kama wamelala. Nililia mpaka nikaletewa mkate na nini na maziwa juu ya kulia mpaka nikatoa bubbles. Nikamwambia sitaki, wataniguza.
Pole my son, pole.
Ya, nikamwambia wataniguza guza.
Pole. Mi sikujua. Mi sikujua.
Alafu wanalala wakiwa uchi hivyo tu prrr.
Really?
Mtu akitoka kwa choo anaenda tu kwa choo hivyo uchi. Mungu Baba, mama kiniliona kini si ni recklessness ile kukunywa na kuleta makelele.
Na mbona umeshikwa Mwiti? Mbona umeshikwa?
Tulikuwa tuwapiga nduru kwa barabara huku Bamburi.
Oh,
Tunajua tulikuwa na Githaiga na rafiki yetu mwingine na Chesoni.
pole.
Sasa tulikuwa tunarusha rusha miguu tukipiga makelele huko kwa barabara, tukapatana nao na Mariamu. Hey.
Mlikuwa na huyo msichana bado hiyo masaa?
Pole my son.
Yo msichana si alienda kwake, sasa tukirudi home.
Eh?
Hai.
Pole pole my son.
Lakini mlikuwa mmelewa mnakuanga pia
Mi sikujua. Nilikuwa nataka tu nikutease.
Yeah, but it is okay.
Pole pole. Mi sikujua. Nilikuwa tu nimeamka nikakuona nikamwambia, how come you didn't show up? Mi sikujua umeshikwa. Sorry.
Yeah, nilikuwa nimeshika. Siwezi miss basi. I cannot miss your birthday, mom. Siwezi. Hata unamenya unajua.
It's okay.
Maybe unless I was sick in bed or in a cell, I could have siwezi miss birthday yako.
I know, I know. Mimi it's okay. Yeah, nimepata message yako though.
Yeah.
Thank you. I love you, my son and my daughter here.
Yeah, okay. Okay, my okay.
Kawira ameni host.
Okay, ni sawa.
Sasa si umeona harusi ya Meru. Sasa harusi yenu ni lini? Ndio tukuje.
Sasa si ndio tunataka kupanga, ndio tunataka kupanga. Yeah, tunataka kupanga.
Ni when?
ya Dubai kwanza. Vacation.
Yeah. Yeah. Hey, ati Dubai. Si wewe unalipiwa Dubai.
Mama, or I come to Canada for a vacation.
Kwenye yacht, yacht.
For a Canada vacation, mama.
Tanicheke tu. Canada gani?
Uliza Samir kama ako na brother.
Eh, Samir,
Ati aende Canada vacation. Sikia huyu Joel. Acha nisheke. Mam, shuka nitukane Kawira. Siwezi tukanana ukiwa hapa.
Hapana, hapana. Nishaweka earphone. Okay. Sisikii nothing.
Ya, sitaki siwezi tukanana ukiwa hapa.
Nime tukanana.
Shuka tusengenyane.
Hapana.
Okay, ni sawa.
Wacha ni mute.
Okay, mute
wacha
Nime mute.
mam.
sawa.
Okay. Sana nikuulize by the way, Papi Dave anakuanga nani? Who's Papi Dave by the way to you? By the way, nikwambia unajua unashindanga ukiona ukiflat flat na Papi Dave. Who's Papi Dave? By the way, tueleze leo mbele ya watu 4000 people. Tumeshafika 4000 huku. Who's Papi Dave? By the way, kila wakati "Daddy, I am thanking Papi Dave and Jason. Jason has been taking care of me. They have been gifting me." Papi Dave mpaka kwa interview Papi Dave, Papi Dave and my gifters and Jason for helping me. Yeah, who's this Papi Dave?
Papi Dave and Jason are my best friends. Best.
Best friend wa wapi?
They love me like a sister.
Samabani ni best friends wako.
They love me so much.
No, they love you. What do you mean they love you? Okay, what is the kind of relationship mko nayo?
Just friends, nothing more. Imagine.
Mko sure?
I swear.
Kawira, nikikuja utanionyesha text zako na yeye na huyo Papi Dave.
You know, Of course, Siwezi kuonyesha kwa live.
Will you show me? Utanionyesha simu yako. I want to see your phone.
Imagine we are best friends. I swear.
No, will I see the messages between the both of you? Ndo nisiku date. No, mimi naweza kuwa nasema na I'm dating you, kumbe utakuja uolewe tena na wiki moja kama Glow. Lisikia harusi na ulilipiwa mahari. No.
What? Ni network yake imemwangusha huyu na moshene. Kai. Najua siku hizi harusi ni ya siku 2 guys. Siku hizi harusi ni mtu mnapatana few days mshapendana. Wena Glory vile amefanya guys. Now you make sure you follow my new account. Just friends, yeah. They are my best friends by the way guys. Papi and Jason are my best best friends.
Umeniangusha kwa nini? Kwa hivyo ni ukweli. Umeniangusha nikisema mambo ya Papi Dave kwa nini you have dropped me.
Sijui nani amekuangusha. I think ni your network.
Why did you drop me guok? Kwa hivyo na dating na Papi Dave.
Me, I can't drop you, you know that.
Send me every text.
Not me.
Tuma text. Tuma text zote na Papi Dave guok. Why did you drop me?
I didn't drop you.
No, you did.
I swear I didn't. Moderator, hebu nione nani
Which moderator dropped me? Ni Papi Dave ameni drop.
Hapana, Papi haezi. Papi anakupenda sana by the way. Hata ile kwanza Papi, kuna siku kwanza Papi alikuwa kukutumia lion ukakosa kukuja hiyo live.
No, kwa nini nimekuuliza hivyo nikadropiwa? Siku gani?
Ile unaona ile siku nilikushare live.
Yeah. Oh, ile siku ulikuwa unanipigia nikiwa nimelala.
Akakuta Hiyo siku Papi alikuwa anakuitia lion. Si alikupromise lion.
Yeah, alikuwa ananitia lion.
Yeah, wacha nikwambie, unaona Papi na je
Mume mwenza. Mume mwenza anataka kunifunga macho na lion ndio nikuache.
Ah,
Sikuachi. Sikuachi.
hapana.
Wewe ni wangu.
Papi
Okay, I'm asking you again. I think hukunielewa mara ya kwanza na kuuliza utanitumia screenshot zako wewe na Papi Dave.
si ni sawa.
How you talk if it's truly your best friend as unaniambia utanionyesha simu yako mki communicate. How do you communicate with each other?
It's okay. I don't have a problem.
Are you sure, Kawira?
Yeah, imagine Mwiti, imagine Papi na Jason, they wanakuanga best friends hivi and they love me
Nikikuja Nairobi you are going to do that? Yeah. Okay. So what do you mean by best friends? Best friends who are men?
like what? Like they are best friends.
Men best friends. No, kwa nini Pretty Woman is not your best friend?
Pretty Woman is my best friend in like kama mwanamke, she's my best
No, why two men? Why two men ndo best friends wako?
because they wako US, wako like they talk, yani ni mabeshte wote wawili and they love supporting me.
Oh, okay. So they love you.
They love me so much and they support me well.
Yeah. Usitume please. Wewe, don't come into between my marriage comment section. Comment section, you cannot come between my marriage. Can you wewe usikatumie bwanako? Wewe nilikuambia mimi ni mwanaume wa Kimeru. Unanisikiza nikikwambia kitu? Nikikwambia tuma messages za Papi Dave, unazituma kuanzia juu mpaka chini na usidelete kitu yoyote. Wewe kakose kutumia bwana yako. Kuna bwana yako amepotea mahali wewe. Huyu ni wangu. Wewe kwa bwana yako kapeleke kichwa yako ngumu huko mbali. This is my relationship and my future marriage. She is my future mother, mother of my kids. Please. Huyu ni bibi yangu wa future na ni bibi, ni mtoto wa, atakuwa mama watoto wangu. So msimuletee kichwa ngumu yenyu. Kama wewe unini, kama wewe utumii bwanako, mimi nitatumia, atatumia wake. Unasikia? Atatumia wake. Don't ni wewe. Yo, aki sasa imagine venye Hannahabenta anaibika.
Hey, lakini I wish her all the best.
Imagine ile aibu Hannahabenta ameonyeshwa leo. Sasa alikuwa anaenda kuzalia nani huyu aki?
Si labda maybe she have a plan to go to US as well, maybe.
Akipua Hannahabenta. Akipua Hannahabenta. Sasa bwana yake marriage, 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 marriage. Then ndo baby daddy.
But for me, okay, for me Mwiti, it's okay, singefurahia sana kuona like mwanaume okay, kama mtoto ni wa Samir, Samir angengoja hata mtoto like akue tu kidogo
Yo. Yeah. Yeah.
Ngapi?
ye. Na kutoka juzi tu OC.
Ngapi?
Imagine.
Parts by the way. But okay, mwanaume anaendanga maybe pale mali anafeel ako sawa. Unajua huwezi control mwanaume.
Yeah.
So Samir labda amejisikia tu Glory is a perfect match. Na si amepatana na wengi na hajaifanya harusi.
100 chukua ukaninunulie.
So amepatana na msichana just less than one week and
Yeah.
Ama
akaona maybe she's a
Mwiti mwizi wa vijiko mboi, kuna vijiko zako liliiba. Hebu ngoja dakika moja.
Lalifoko dhario. Yo.
So
Ah, lakini hapana. Hapana, Kawira hajafanyia Anabenta poa.
okay, for me Mwiti as a lady, okay, Mwiti skiza, for me as a lady, I feel bad.
No, imagine hata Anabenta hajamaliza kupona, hajapona hata ile kitovu ya mtoto shwali. Kwa nini amefanya hivi? No, hata afadhali angeongoja ngoja hata mwaka ifike.
But unakumbukanga Nancy, ule dem alikuwa anaitwa Nancy, si pia yeye walikuwa wameona.
Eh, ule na Nancy walikuwa wameoana, si Anabenta alitoka kwa Nancy. Lakini na ni ukweli, acha nikwambie, kama is always a bitch. Unaona si venye walimuibia tu huyo Captain Samir ndo hao wameibiwa.
Yeah, so I think goes around comes around.
Eh, venye walimuibia Captain Samir ndo huyo Captain Samir anawa embarrass wote.
Nancy is a very hardworking lady as well. Na pia yeye si bwanake aliibiwa. So yeah, nani Sabrina saisi ako na mbona watu wa Captain Samir wote wako na mimba?
Yeah. Wote wako na mimba wote.
Hata
Eh, hata huyo mwingine achunguze kama ni wa Captain Samir, huyo mwingine. Yo, aki Captain Samir ni beberu.
we
Sema dume suruali. Huyo ni dume suruali. Pengine ule mwingine asikose kufanya DNA. Mimi sikudanganyi walaika, nakwambia babes. Huyo mwingine afu achunguze DNA. Atashinda akisema mtoto wangu, mtoto wangu wa wapi? Hey.
We tit for tat. Ukiibiwa
Inaonekana huyo mwanaume ako fertile babes.
mbona saa wanawake wanampenda huyo mwanaume?
Mimi nashangaa na venye ako na nini? Na venye anaongea kikisimba kana anaongea kelele haraka haraka, anaongea mimi nashangaa unamuonea, unampendea nini? Yaani na venye kuna wanaume wazuri kwa hii app.
But I think hey, let's say labda mwanaume let's say labda huyo Glory nyota yake ilikuwa ya Samir maybe.
Yeah. Hakuna nyota, ile matusi atatukanwa. Unaona hiyo harusi?
I don't think so.
Ile matusi anakwambia huyo, acha nikwambie.
By the way, Samir, I think he
To hii mwaka 2026 ikisha kama waja divorce uniulize swali. Mwanaume ule Samir si mwanaume.
akidivorce as long as sahi amepata ni njia ya kwenda USA, hata wakidivorce that haina nini, haina shida.
Nakwambia
She has get something.
hakuna marriage inaniambia tu wameoana na one month hata ijaisha. Alimwendea hapo hata mwezi ijaisha ati wameoana.
Basi alimkula akaona labda ni wife material amempenda.
Wife material gani?
Okay, Mwiti, by the way, you men, you are very funny. Unaweza patana na mwanamke leo na umuoe. Unaweza kaa na mwingine 5 years na usimuoe.
No, na mimi nakuuliza swali like alimkula mara mbili mara tatu alafu akajua ndo wife material. What do you mean?
Si maybe Mwiti, Mungu labda alikuwa ameplania wapendani. Maybe it's love.
Yeah, guys, mnasikia venye mshene yangu na bibi yangu inaingiana vizuri. Huu niliwaambia huu ni wangu guys. Unasikia venye nini mshene inaingiana?
Juu niambie why si amekuwa na hao wanawake
Imagine babes, tutakuwa tunalala hivi tunasengenya watu TikTok, tunalala hivi na wewe ukiwa umenilalia kwa kifua, tunasengenya watu TikTok. Hivi tu vitu tunaongea. Unaona? Yeah, nilikwambia you are my perfect match. Wewe ni wangu. Hata ukienda kwa Papi Ndevu ama uende kwa Jason, you are mine. Unaona vile tuna vibe. Mimi na wewe tuna vibe by the way.
But I don't, guys, Papi Dave and Jason are my best, best friends. They love supporting me. Kwanza Jason ananitanga small sister.
Oh, ni kukusupport.
They love supporting me.
Oh, like they're your big brother.
Hakuna like relationship tuko nayo like ya mambo na mapenzi.
Oh, okay.
Hata they just call me a sister. They love support.
Uko sure utaolewa na mwezi mmoja Papi Dave nikimsikia kwa Kenya? Wengine mwezi wengine ulilipiwa mahari. Ulilipiwa mahari. Hiyo mwezi hiyo wiki ingine umeolewa. I hope sitapata hivyo.
Jontis koma.
Yeah. I hope sitapata hivyo. Yeah, anyway, sasa nikuulize utanikujia kwa SGR juu hakuna ndege, utanikujia kwa SGR kesho. Hannah Benta, nimekuona hapa sweetie, vumilia. Vumilia roho yako.
But si ameachiwa mbegu, si anako na mbegu.
Hannah Benta, vumilia. Yeah, Hannah Benta, it's okay. It's okay Hannah Benta. Nimekuona uko hapa sweetie. Vumilia tu, haina shida hata kama ameoa, hata kama baby daddy ameoa leo, it's okay.
But unajua sasa ana pia ni kafie tu, ana kako tu sawa.
Ya, ni sawa, ule hata ajali najua.
Atapata bwana mzuri
Alafu acha nikwambie, hautaipata mtu, acha nikwambie, hautaipata mtu mjanja kwa hii TikTok kama Ana. Hapo ndo nampendeanga tu. Hana ni mjanja.
sana.
Lakini yani ni dem anajipanga, yani ni dem ako fiti. Anajua like smart upstairs.
Sure.
So Hannah Benta, I know you'll come out of the year of this nini. Okay, it's okay Hannah Benta.
And again mtoto ni baraka hata kama wamezaa. Still mtoto a very Bouncing boy, baby boy.
Yeah. It's okay. Yeah. Maybe is our future president. Yeah, unajua ile ngoma ya Sauti Sol inaimbangwa "Ah, mtoto atakuja na sahani", inaimbangwa je hiyo sahani yake? Mtoto atakuja na sahani yake, inaimbangwa je hiyo?
Yake na kikombe yake.
Si kikombe, kikombe ikuangi wewe.
Eh, Mwiti.
Inakuanga nini? Inakuanga sahani pekee.
Mwiti.
Mtoto atakuja na sahani yake.
Mwiti.
Nerea, yes.
Nini unaniambia ati nifanye nini?
Ai, ndio huyo anabenta. Ngoja. Why?
Mwiti, hebu unmute.
Kawira, imagine Kawira anakuchekelea na mimi nampachika mimba pia nioe mwingine.
Juu ya nini?
Anakuchekelea na mwiba ni ule ule tu. Nikishampachika mimba sina kwingine. Sijui kwa nini anakuchekelea. Unacheka sasa, acha nikwambie.
Anacheka nini?
Kawira unachekelea mwanamke mwenzako.
Mnacheka nini? What's funny? Hi John Tez. Hi Pretty. Hi Queen.
Kiana pole lakini.
Pole juu ya nini Mwiti? Pole juu ya nini?
Ai, hapana, hizi ni aibu gani?
Kwani niko na
Hizi ni aibu mbaya shuali. Hata mwezi ishi mtu ameoa. Ai, hapana. Ah.
We
Mwiti, by the way, hebu ngoja kwanza nikuulize ni nini, mbona Githaiga alinipigia 6 mkiwa mmeshikwa, what happened?
Yeah. Tulikuwa tumeshikwa, si tulikuwa walevi.
Nilidhani nimepata, kumbe nimepatikana yo.
Oh yeah, guy Jehovah this.
Nalia,
Oh, pole. Pole
nalia.
Sasa mnaambia nani pole mtu ako sawa?
sana.
Mnanisema pole pole juu ya nini?
Oi, oi, akikai.
Mute.
Okay, Bosskhan. Anajua okay, hata kama ujali, this is embarrassing.
Eh?
It's very embarrassing by the way, HannahBenta.
Why? Why?
No, I'm telling you, this is very embarrassing.
But Mwiti, why? And mimi ndo nilitoka, si ati niliachwa. Why do you think it's embarrassing?
No, but it's okay.
Paka power.
No, no, it's okay.
Mwiti, wewe sasa ukiachana na Kawira huwezi taka move on.
No, ata move on, but hiyo kumove on haraka hivyo aje?
Ya kumove on ndio mzuri, ndio mtu aache kushinda kutusitusi.
Hey, sasa angeongoja hata nini, hata upone.
Kwa nini hakuna kugoja? Kwani mimi nilingoja?
Hai, hapana. Huyo mwanaume nimeona ni fala sana. Hata huyo mwingine wa saa hiyo ataachana tu the same same problems tu.
Hebu mimi niacheni. Otherwise, acheni nikatafute supper.
Mwiti,
Mko poa?
Yeah, tuko poa na it's okay.
Mwiti,
We love you hata kama.
Hana, usijali.
Ah,
Huyo mtu alijitolea hadi aende
Yeah, it's okay. Yeah.
Sana Hana, you will be back.
US.
Kwa mvumilivu kwa hii wakati tu.
Wewe, sitaki pole zenyu kwani niko na msiba. Komeni. Hebu acheni nikatafute supper.
Yeah. Okay.
Shindeni poa.
Mwiti, kuna biashara, Mwiti, kuna biashara inaendelea kati ya hiyo ndoa.
Okay.
Nitaku
Oh, ebu wacha nikwambie that is the only way.
eh,
Hata nilikuwa naambia Kawira saa hii. Utani text.
sinakwambia, nitakwambia.
Uko ya. Eh, utani text.
Yeah.
Siko na namba yangu.
Eh.
Haya, ni sawa. Mimi juu najua ni hiyo tu because hawezi niambia ilikuwa hivyo haraka haraka.
Hata kama ni hiyo Mwiti, she won it. She has won it. Amewin. It's okay.
She has won what?
Hata kama ni hiyo yenye mnasemea, still kamewin. Ametumia akili. Hata kama ni hiyo vita mnasemea, ametumia akili.
Haya. Na wewe mbona utumii yako?
Mimi si
Mbona utumii yako? Unapeleka msichana mwingine kwa ndoa ukimwambia ame won, ame won. Wewe mbona utumii yako hiyo akili yako pia wewe ni win won? Udanganye msichana mwingine amewon, hakuna kitu amewon pale, she has lost. That is not a man. Ule mwanamume anakuja anaanika kinembe ya bibi zake, anachukua kama kinembe ya Nancy anaiweka kwa kamera, ndio hiyo. Unaona, ananiambia ni mwanaume, she has won. She has not won anything.
And why does the girls go after him?
The same skiza, anajua baby mamake ako na mtoto.
Hajawin, lakini mbona wasichana wanamfuata bado?
Nikwambie, acha nikwambie, mwiba ni ule ule.
Haina
Ameona msichana wake amepewa mimba, amemzalia, hata hajamaliza kupona na ameolewa. The same way atapata mimba na ataachwa the same same way.
Na si pia Nancy aliachwa na kina Sabrina pia.
Eh, ndio nakwambia basi usiniambie ati amewon, amewon, hajawin. She has won nothing. Yeah.
We, hata kama kutolewa dowry, amewin, amepata certificate ya marriage.
Yeah, kwani say what is that an achievement?
It's an achievement because she will head up to the US.
It's not an achievement.
It's an achievement for her.
We, mimi hata nimeshtuka. Unajua mimi sikuwa najua hata mambo ya wedding.
Mi nilijua juzi.
We, mi ametupiga bonge la surprise. Hala. Hilo ni bonge. We, hapana. We.
Hii harusi ilipangwa tangu last week.
So unajua kwamba
Yani sibaki nisishikwe niseke kwa jela peke yangu, ongea pia wewe.
Ala, kwani unaogopa? Tangu last week inasemekana kwamba lakini sasa nataka kumwaga chai hapa sasa jamani, na masaa hajafika.
Eh.
Mwiti siwache tu nitaongea baadaye. Hii chai nikimwaga hapa kwangu nitamwaga nini?
Tugusie tu kidogo BK. Lawyer.
Eh?
Yeah.
Kumbe huyu demu, mimi nilikuwa sijaelewa mchezo unavyoenda. Kumbe huyu demu aliwahi one month ago aliwahi kulia hapa TikTok akililia mapenzi. Si ni ukweli?
Yeah, she was at broken.
Najua mpaka alikuwa na mimba ya Zakayo Boscan, ule previous boyfriend.
Ehe. Huyo huyo.
Ikatoka, akasema imetoka. Alikuwa na ball kubwa tatu sana huyo Zakayo.
Bas.
Alikuwa kwa mapenzi ingine ya dhati. Juu ndo nakwambia hii si mapenzi. Hii kuolewa si ya mapenzi.
We Mungu Baba, maneno ni mengi, wacha ninyamaze. We?
Na Kawira, mbona unachiti?
Na nani? BK nilisikia kwanza jana vile ulisema BK acha ujinga.
Unachiti, umemchiti Mwiti. Umekuwa gawagawa kila mahali. Lakini Mwiti akionekana na mtu huku unapiga makelele.
Alinicheat na nani Boscan?
Eh?
Alinicheat na nani?
Unajua uwe hapo haupo. Jana usiku alikuwa na ehe.
No. Na nani?
Anakuchiti na wanaume kama wote.
Mgani?
Nikiwahesabu hapa siwezi wamaliza.
Suniambie mmoja.
Amekuchiti ngoja sasa nipatie mic.
Ah, Kanyari ni dadi.
Amekuchiti ngoja ngoja.
Okay.
Hakuna cha dadi dadi huku inaingia. Dadi inaingia, dadi inaingia, dadi dadi huku inaingia, hapana.
Hebu niambie Boscan na nani na nani? Na King Master, ati King Master. By the way, unakwambia na King Master, wacha nikwambie. Na Cindy alikuwa anadanganya. King Master amekuguza. King Master ulipia King Master.
Mimi nakaa kukuza na mtu anakaa
Ulipia King Master. Si ulikuwa unamwambia alikuwa anakuambia akuwekee hiyo kinembe.
If you know me Mwiti, mi si wani.
Mbona ulikuwa una flirt na King Master juzi juzi?
Alikuwa anamwambia eti ana nyege.
Kawira.
Kai.
Si Kawira alikuwa anamwambia King
Kawira.
Na tunajua ni continent ya Boscan ako.
Master ana nyege.
Continent gani? Hebu Boscan uko na nini?
Continent tena.
Uko na hiyo nini?
Boscan ni mtu wa chai. Of course I said
Hebu Boscan, hebu Boscan, hebu sema eka hiyo video Boscan.
Continent tena. Eti ni continent. Continent ni nini Kawira?
yani content.
Kia kana kwa kaduanzi.
Akirudi na maneno hii.
Aki PK, jana kenye ulisema si poa akioye. Lakini ati kama mi like sasa zero nini?
Yo.
Eh?
Ati continent.
Bonga, niko na bonga point si.
Eh?
Inaitangwa aje ile kama mtu haja.
Boscan. Uko na hiyo video Boscan akitongozwa?
Eh, Kawira ndo alikuwa anamtaka King Master akimwambia namna yeye ana nyege.
Okay, Kawira, like thank you Nida. Kawira, like I'm divorcing you right now. Kawira, sitaki story zako tena, ghasia ya mwanamke.
Like let me tell you by the way, sasa unaamini Boscan wewe?
Nilikwambiaje? Nikikwambia kutuingie kwa hii mapenzi, that is why nilikuwa nataka mapenzi yetu ikuwe private. Hii mapenzi nikikwambia tukiingia, I told you it is private. Na ona zile aibu unanileteanga huku TikTok. Hizi aibu utaniletea.
Na si pia unaenda Mombasa una flirt na wasichana.
Wewe na hii mdomo yako, mdomo unakaa ulikuwa na flirt na nani? Ulikuwa na flirt na King Master kwa nini?
I don't flirt with anyone. Me, I don't flirt. And I mean sina baya.
Ulikuwa unamwambia kona nyege kwa nini? Ulikuwa unamwambia kuna nyege ya nini?
Mimi sijai mwambia kitu kama hiyo. Mi hata huyo mwanaume siwezi.
Ulimwambia si nani Boscan hawezi sema kitu ajui.
Boscan ana joke, ni uongo.
Hapana, ni ukweli. Si ulikuwa unamwambia una nyege wewe?
Ulimwambia kama ako na nyege ama na nyege.
Tulikuwa na yeye wapi?
I swear to God ulikuwa unamwambia una nyege, unatamani uingizwe mwiko na vijiko.
Tukiwa na yeye wapi?
Ukamwambia hivyo Kawira.
Ni uongo, tulikuwa na yeye sasa wapi?
Kawira, mimi sisemagi uongo.
Ukamwambia uko na nyege unataka kuingiza vijiko.
Sijui nilete evidence.
Mimi.
Nikuletee evidence. Ukimwambia unataka kuingizwa vijiko.
Hey, Boscan.
Kawira, nisifungue hii kamera. Stop, nilikwambia don't lie, usini vile nilikuwa nimelewa nilikwambiaje?
But listen, listen, listen.
Don't lie to me.
Me sijaipatana na kina King Master.
Wow.
Ulipatana mkiwa mnaenda kanisa na yeye kwa nini ile time alikuwa bwana ya Cindy. Alikuwa anafukuzwa na kuja kwako.
Hiyo ni kitambo sana na mimi hata akikujanga ile time
Alikuwa anafukuzwa na kuja kwako. Alikuwa anafukuzwa na kuja kwako.
mimi hakuna mwanaume ashaikanyanga nyumba yangu Mwiti, you know me. Mi sikuwa
Na ule beshte ya Katulu, ule musician.
sasa mimi hawa hata hawajai kuja my new house yenye sasa nimehama.
Ule beshte ya Katulu, ule musician mwenye ile siku mwenye mlini drop. Mkaenda na yeye kwako, alafu mimi mkaniambia ati niende kwa na Mary Musyoka kwake.
Mwiti, sunasijua semagi uongo. Evidence hii hapa Kawira akisema nataka ananyega nataka kuingizwa vijiko na miko hii hapa.
Aya.
Mute.
King Master aki mi siwezi kai. Ile nyege niko nayo hata uniguse tu hapa kai, mi nishamwaga kai.
Hiyo ni AI mimi.
Mi sijadinywa for more than one year sai.
Mute.
Ndio maana ukishalewa kidogo.
Acha nikwambie, sasa hivi nyege niko nayo, I swear. Mtu anaanza ile nyege niko nayo nafaa
But hiyo ilikuwa live.
Mute.
miti kijiko.
We host mute.
We unajimarket sahi. Yo.
Okay, wacha nilijieleze. Hiyo tulikuwa na yeye
Sometimes si kulia ya nini, ni
Taka ya msichana. Hizo ni nini?
tulikuwa live na yeye tukijoke. We were just live.
kulia ya nyege guys.
Mna joke nini?
Kama leo by the way, like today I was feeling like so bad.
Mna joke na mambo ya nini sasa hizo?
Kuna video nilipost machozi ikatoka, like I was feeling just like
Yeah, alafu tulikuwa
Mnajokia nini hizo?
I just need good vibe. I need to feel good. It has been long. But sasa mimi naogopa hawa wanaume wa TikTok. Ah, au ile siku tulikuanga kwa gari vile nilikuwa na BF King Master.
Ala.
Wewe ile siku ulikuwa
Mlikuwa na nani? Na kublock saika
Walikuwa wote.
unaambiwa ati twende na unajaribu kuleta kichwa hadi ukabebwa
umbwa hii. Nasikiza Toyota tu kwa mkono yako takataka. Tumesema mlikuwa naye kwa gari.
Tulikuwa na yeye kwa gari tulikuwa na
kama gunia ya makaa
Mlikuwa kwa gari yake mna behave aje?
kwa
ukaingizwa huku kwa gari.
Unamaanisha aje mna behave? Mna behave aje?
Walikuwa wote.
Mimi hiyo ilikuwa ya joke.
Kanyaga.
Ni nini?
Na nani ulikuwa na behave? Nilikuwa kwa gari mlikuwa mna behave, mlikuwa mna behave naye aje? Kwa gari gani?
Hapo.
Kawira, nilikwambia hizi aibu ni gani unaleta, hizi aibu gani unaleta TikTok?
Hiyo ni kitu ya kitambo. Tulikuwa na yeye live.
We Kawira.
Nakuuliza kwa gari gani mlikuwa na yeye? Kwa gari gani mlikuwa na King Master?
Tulikuwa kwa gari ya mimi, Nyakwar Janeko na Jennifer. Tukiwa tumetoka ile
Oh, hii juzi juzi kwa birthday ile mlikuwa mmeenda kwa viti.
Ni juzi mwisho wa siku Kawira akachukua mkono akaingiza
tukiwa birthday, tulikuwa tunaenda
Kiza na
kwenye makende ya
birthday yetu.
kublock sahi mbwa hii na kublock na usiwahi nipigia simu tena takataka
King Master.
Kiza, hii ilikuwa tu ya kujoke.
wewe. Gasia. No, na kublock mbwa hii kapo na Boscan. Boscan mchukue takataka ya municipal. Hata bado wewe ni mshamba, hata singekuoa takataka.
Wewe ni nini ni nini?
Singekuoa na hiyo kichwa yako, hiyo forehead yako inaanzia huko kwa didi kwa ziko kwa
Shukisha miguu chini. Mimi utakuja kunitusi kwa live yangu by the way.
Wewe pandisha mume wako, nimewasha moto.
Boscan, sasa hizi ni gani?
Mimi kazi yangu ni kuwasha moto nikienda mimi kwa wewe nishuke, si ndio?
By the way guys, imagine Boscan, me I was just joking na Master.
Haya. Wewe hakuna kujoke, ulichukua mkono ukiingiza kwa makende ya King Master. Na mimi ngoja nishuke, ni kuja kuwasha tu moto ndo kazi yangu.
Kai Boscan, unaona unachoma. I saw Boscan unachoma. Walai guys. Imagine ilikuwa tu like we were just live na King Master juzi. We are just joking. Eh? Aki Boscan kai. Na anatoanga hizi recording wapi? Yaani mtu hawezi joke na mtu mwingine live. Mnachukulia tu kila kitu serious. Boscan, umeniachia nini guys, munifollow. Ati mwaka mpya na umewachwa. Aki walai guys, I was not like mimi hata sikuwa serious na Boscan na nani. Tulikuwa live tukijoke. Unajua mimi ni mtu nimezoea jokes. Eti niliitisha. Mi nakuanga tu like na joke. Me I joke guys. Hata mkiniona naita nani babes, me I don't date anyone by the way. Me I'm always joking. Na hiyo joke yangu ndo watu wanaonanga kama serious. Sasa nilijoke tu kidogo na nani na boss na anaitwa nani? King Master ishakuwa serious. Hapo Mwiti amejaa, achana na yeye. John, nini umenyamaza hapa? Ah, oh my God. Ni nini sasa guys? Mbona mnacheka? Babes, hebu kuja hapa nikwambie pole basi.
Ulikuwa umeni block. Ulikuwa umeni block.
Ulikuwa umeni block, sawa, ni hivyo, yani sawa, ni sawa, takataka hii.
Can you listen to me just one minute?
Ni sawa, utanipigia hizo masimu zako tena.
Can you listen to me?
So ulikuwa umeni block saa hii.
Can you listen to me? Can I explain myself?
You had blocked me like on a very serious note, ulikuwa umeni block. Ni sawa.
Mimi nikakublock wapi?
Eh, ulikuwa umeni block. Imesema you have been blocked by the host, si moderator.
Mi sijakublock, unaona sasa chenye unaniekelea? Sasa saa hii si ni yeye amejishukisha, ni mimi nimemshukisha. Amesema mimi ndo nimemshukisha. Si ni yeye amejishukisha guys. Hata mtu hawezi jiexplain. Si pia yeye alikuwa amelewa jana akishikashika wasichana. And I didn't catch. What about me? I'm just joking. Mi ni mtu nakaanga tu kwa nyumba yangu nimetulia. Mi hata sina hiyo time ya wanaume by the way. I'm a nice lady. I'm a wife material. Sinanga hata time ya umalaya. Mi sinanga time hata ya umalaya. Sinanga time hata ya kupiga umalaya. Eti ya kama saa hii mwaka mpya bado niko zero. Inaitangwa zero what? Mnaitanga hizi vitu aje zero what? Mnazitanga aje zero what? Moderator, kama ndio unashukisha Mwiti, achana na Mwiti. Body count. Kama sahi I'm zero. For the last one year I've been zero, zero, zero what? Ni bonga point ama zero what? Zero body count. Alafu mi I joke a lot. I joke too much. I joke a lot. Eti bonga point. Si bonga point. Body count I mean. Niaibishe Kawira. Hebu nione kama kuna moderator amemumute. Aha. Hebu na mnioe pia mimi guys. Niko single tafadhali. Eti na mnitenda account. Hap Kanyari. Kwani mimi ni bibi yake ama? Siende ufungue live yako umuhap kwako. Eh, hap Kanyari. Mimi ni bibi yake. Mimi ni bibi yake. Mimi nakaa Nyawera. Bu msiniletee by the way. Bidhi Bosskhan tusizoeane pia. Ati Kanyari joined. Hiyo si ni shida zake pia. Guys, I'm single. Pia mi munioe. Moderator, hebu nipigie Mwiti. Wacha nichukue simu ingine nimpigie. Let me call him. Acha hebu nimpigie na simu. Guys, na kama hujanifollow ni follow. Let me just call him now. Three missed calls from who? Hebu nichukue namba yake nikuje.
Hello?
To copy, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Hello? Ai, kama sikusikii mtu wangu nime
Hello? Babe, babe.
Yeah.
Ni Kawira, hii ni namba yangu ingine.
Yes, kindole sambusa. Unafikiria pia wewe utaolewa kama Ngilo Tinyari, si ndio?
Jeni, nikuulize swali. Jeni, nikuulize swali. Ile siku tulikuwa kwa gari na nyinyi, si mimi mlienda kwenu na mimi nikaenda club kivyangu, mkaenda home na kina ile siku tulikuwa tumetoka huko kwa club, si mliendanga na kina King Master, mimi nikaenda zangu.
I love you too. Mwiti jana alitombana, mbona umuulizi mbona alitombana?
Okay, sikiza basi, hata si mambo na Mwiti.
Mbona wewe umuulizi mambo zako?
Mimi unajua ni Bosskhan ananiharibia jina. Nakuuliza tu swali. Ile siku tulikuwa na wewe na Nyakwar, si nyinyi mlipanda kwa gari mkaenda home na kina na mimi nikaenda zangu? Mi hata ile event yako, mi tukimaliza event sasa mi naendanga kwangu, mi siendangi na mwanaume yote, na mi ni mwanamke nimejiweka.
Anasemaje? Mwiti anasemaje kwani ulienda wapi?
Nini? Mi ile time tuliachana na nyinyi nilienda sherehe zangu, nikaenda. Mi sipendi mambo zangu like
Ndo nakuuliza, Mwiti anasema ulienda wapi?
si Mwiti amesema ni nani anaitwa nani Bosskhan yeye amesema eti ile siku enye tulikuwa na nyinyi mi nilienda na kina King Master. Ile time tulikuwa tumetoka ile club hiyo huko Kilimani birthday Elvans.
Oh, wewe si ulishukia Osops ukachukua Uber ya kwako.
Eh, mi nikaenda ndo huyu Mwiti, hebu mwambie by the way King nani Bosskhan achange kuniharibia jina. Hizi majok zenu ndo zinaharibia mtu.
Jennifer, wewe nikome, unikome na unitue.
Oh.
Mimi hakuna mtu nilidinyana na yeye, hata Githaiga mwenyewe tulikuwa na rafiki yetu anaitwa Brayo.
Ali nini aliwekwa Osop.
Ndo huyo sasa, sikiza Mwiti, hebu uliza Jennifer hiyo siku waliniachia
Unasikia? We
Aya, hiyo siku yenye
wapi?
mimi sikiza.
tulikuwa na hiyo siku tulikuwa sherehe, alishuka alichukua gari yake Mwiti.
Mimi nilishuka nikapanda gari yangu na nikaenda kwangu peke yangu. Kina Jennifer?
Uongo, acha nikwambie, hii ni mara ya pili nasikia the same thing. The first time, unajua Be Classic. You know Be Classic?
Yeah.
Jennifer, unajua Be Classic? Imagine uliza Mary Musyoka.
Eh.
Imagine walini drop na Be Classic, wakashuka Be Classic akashukia kwa nyumba ya Kawira.
But Mwiti hiyo siku wewe mwenyewe
Ati mimi wakaniambia na Mary Musyoka ati niende na Mary Musyoka kwake.
wewe ndo uliku unajua Mwiti ukiwa mlevi huwezi unisikizangi.
Hapana, nililala.
Mwiti, wacha nikwambie, wewe ukiwa mlevi unisikizangi.
Hebu Mwiti nikuulize, hiyo rekodi Bosskhan ameweka ilirekodiwa wakiongea na Kawira ama?
Anasema nani anasema Bosskhan anasema aliingiza
Unajua Bosskhan amesema eti mimi
Eh.
nani aliingiza
niliingiza mkono kwa nini kwa nani kwa
kwa mboro ya nani ya King Master.
Aki Jennifer, hebu ambia Bosskhan aki ni ache uongo.
Ati aliingiza mikono ndani ya mboro ya King Master.
Akisema surely. Aki by the way it's not BK mimi aki oye walai sijawahi na TikToker yoyote mimi na
Sikiza, watu wanasema ni content ati tunataka lion. Hebu acha niachane na hiyo story. Tutakuja kuongea na wewe. Sawa, mwache kusema ni content. Wanasema ni content na tunafanya hapa ati tunataka lion.
bana si content lion.
Ni sawa, tutakuja kuongea na wewe na nataka text za Papi Dave, za Jason, text zote uniambie, unionyeshe venye mnaongeanga na yeye if they are your best friends.
Na wewe tunataka text za Kiki. Sawa?
Kiki ni nani? Kinki ni nani?
Kiki, tunataka text za Kiki pia mtumie.
Wewe. Kiki ni nani? Kawira ushari Kiki ni nani?
Anasemea kinki.
Na text za Fardosa. Na text za Fardosa mwenye alikuwa amekuwekea dawa juu baburi.
Kinki. Fardosa ule mwenye anakaa kama lizard, ningeenda na yeye wapi? Mtu anakaa kama monitor lizard, naenda na yeye wapi? Ukani unadhani sina test wewe, naenda na ule wapi? Ule tulitata tulishikwa. Tulitoka kwa klabu hivi na yeye, tulitoka kwa klabu hivi na yeye hivi tukashikwa. Hata tukatulala cell. Githaiga kaenda kwa Chesoni, mimi nikakuja kwa Airbnb yangu.
After mlishikwa ndio unamuita Fardosa Mwiti na ulikuwa unamsifu ukisema ni demu yako.
Yeah, chano Fardosa sasa alikuwa anaruka ruka akinishikashika akinirushika shika huko kwa badili akinikiskisu huko kwa nini kwa klabu.
After mmeshikwa.
Nilikuwa mlevi hiyo wakati.
Si alikuwa anakurombosea, kwani uko nani Fardosa?
Na mimi hata sikuwa na sikumbuki hata kinirombosea, nilikuwa nimelewa kabisa. Sikuwa najielewa, hata tulishikwa tu hivi immediately vile tulitoka kwa hiyo klabu.
Alikuwa anakurombosea kwa live hadi mlikuwa mnamulikwa kwa kamera.
Na nani?
Anakisa hapa kwa chicks.
Nani huyo Fardosa? Huyo kwanza acha nikwambie.
Eh, alikuwa anakukisa hapa.
Unajua alikuwa anataka kuniwekea mchele nikufe. Aniwekee mchele kwa pombe, niende na yeye nilale kabisa. Alikuwa anataka kuniwekea mchele kwa pombe.
Ah.
Ananizunguka zunguka, ananiguzaguza huku aniwekee mchele kwa pombe nikufe.
And why do you allow other ladies to kuguzaguza you?
Nikajua.
Why?
No, see I was skiza hapo hivyo mimi I was drunk.
Don't you have boundaries?
No, see boundaries. I was not myself. I was drunk.
But even me, even if I drink now, mi siwezi guzaguza na
Wezi ni judge na hizo. Wewe acha nikwambie, wewe you are very sober when you are doing your things.
Eh, na venye ulitukana Kawira, venye ulitukana Kawira ndio Fardosa.
Na nani mimi nikatukana Kawira?
My love, I cannot insult you. My love, when you are a classy lady.
Juu ya huyo Bardosa, eh.
Huyo hata hawezi afford hizo nails umeweka kwa kucha, babes.
Ulinitusi by the way juu ya huyo dem.
Babes, hata huyo hawezi hata afford hizo kucha umeweka. Msichana wa Bamburi ni kuache nimwache juu yako. Babes, hata hiyo hata nywele yenyewe zinakaa kama steel wire.
Eh, Kawira Mwiti amesetiwa kuwe.
Nani? Achana na huyo msichana, achana na yeye.
Niue live.
Nakwambia, achana nikwambia, ndo nakuprovia tu kuenda na yeye mahali vile tulishuka tu hivi kwa hiyo club. When we got down, we were arrested immediately. Tukapelekwa polisi, tukakaa huko. So Githaiga akakuja na Chesoni, akaenda kwa Chesoni, mimi nikakuja kwa Airbnb yangu. Hey, so hakuna kitu tulifanya na huyo dem.
So unaumwa Kawira akishika makende ya King Master.
No, mimi sikushika, kwani nilishika kuma hiyo msichana? Sikushika kuma hiyo msichana, kwani ushike makende ya King Master?
Mimi siwezi fanya kitu kama hiyo. Sasa King Master eh.
Uliita Kawira.
Yeah.
Uliita hadi Kawira panya.
Sasa mngenitajia watu wazuri kuliko King Master jamani.
Na venye ile siku Al Capone ulikuwa unanikiss. Alafu tumeonekana tuko na wewe, alafu ndio unaenda kuguza King Master didi didi.
Sasa King Master Mwiti King Master ni uongoza Bosskhan.
Didi. Hiyo recording inasema hata wewe mwenyewe una nini kwa hiyo recording?
Eh, namwambia unakumbuka ile siku
Unasema unakumbuka venye nilikuwa na behave nikiwa huko kwa gari?
Hey, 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 utaoa nini we mwanaume?
Ulikuwa na behave aje?
Utaoa lini? He? Ukagura na rengo gekugutinda ufulizite Kawira.
Wewe, usini ule sister yake ameolewa na Captain Samir hata mwezi jaisha.
Unakaa ukifuliza fuliza Kawira hii TikTok utamuoa lini?
Wewe aki sister yako aki atapewa character development.
Wewe maisha ni kufuliza tu, kufuliza tu.
Sister yako atapewa character development. Yaani Samir ndo amekuwa shemeji yenyu.
Amo.
Captain Samir ndo amekuwa shemeji yenyu.
We siwe ni Meru, siwe ni Meru, si uko na shemeji
Yo, yo, yo. Guys, sasa mbona umekubali Captain Samir? Hata tumekosa wanawake. Hata Mr. Ndungu is very handsome.
wewe, funga mdomo,
No, hata guys, Mr. Ndungu is a very handsome guy. By the Mr. Ndungu, fungua kamera. Hata afadhali Mr.
tafutia sister yako huyo.
Ndungu.
Unajua pia Mwiti Mr. Dungu anakuongea. Anakuongea kwa Kawira.
Guy.
Walai Mungu moja.
Ehe, yeah.
No, Mr. Ndungu is my friend. No, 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 Mr. Ndungu najua ni uongo hiyo.
Hey!
Hiyo ni uongo, huyo ni beshte yangu.
Alisema hivyo kwa Malisafi jana.
Ah, ukukuwa live jana Mwiti, ukuwa na hiyo
Ati?
Alisema hivyo kwa Malisafi juzi.
live anakugongea.
Ati Kawira, acha nikublock takataka hizi.
Ni
Hiyo ni
Mwiti sikufichangi, ni ukweli.
unasikiza watu wa TikTok.
Mwiti nakutumia screenshot.
Yeah, Kawira.
Hebu mnishukie hapa. Shukieni maumbo, mnapenda kuniharibia sana. Mwiti nasikiza watu wa TikTok.
Na nikwambia Mwiti nikiwa hapa hata panda, believe you me, wacha tu nishuke apande. Ah, Kawira fulizwa kabisa.
Mimi
Mr.
Na
Ndongo
nimewaambia
Kawira, we Kawira.
fuliza.
imenitesa, nani afulizwe mimi?
Na si uniambia Mwiti is like your brother, a brother to you. Si uniambia ati.
Hebu shukeni nyinyi wote tafadhali.
Jaribu nisikishe.
Shukeni basi polepole pole, kila mtu ashuke. Shukeni polepole guy. Hizi chai yaki. Hebu shukeni polepole tafadhali. Eh?
Kawira, usitushukishe, we are having fun.
But they're taking it too much.
Acha nishuke apandishe bwana yake. By the way, mimi na Mwiti tunapeananga heshima sana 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 sana.
Wanaipeleka too much.
Yeah, mpandishe Mwiti bwana yake.
Oni pesa na heshima monona Mwiti ome atikara mpeaja ankinyuke kenda iwe na raha. Heshima yake Meru riongwa riongwa riongwa.
Yeah.
Yeah, Kenny bye. Sasa Kenny.
Nyinyi mko na maneno mingi sana. Eh, TikTok we.
Yeah.
Eh, Mr. Kidramas, I swear. Miss bibi ya mtu tafadhali.
Bye.
Hello. Hello.
Kata simu. Kawera. Kawera umefuliza. Sijamfuliza mimi. I don't want dramas by the way. Mr. Dugu, I don't want dramas. And I don't want mambo ya TikTok kwangu. John Tez, hey, munikome by the way TikTok. Mi si bibi ya mtu. Ile siku nitaolewa, unieke ring, unioe. Unitoe kwa maisha ya mashida. Nimewasha moto. Bosskhan wewe, BK wewe ni kashetani wala BK. BK surely. Tulikuwa tu tumetulia vizuri. BK. Mimi si bibi ya mtu. As long as you don't pay my bills, you don't do anything, I'm not someone's wife. Bwanangu ni yule mwenye atanilipia bills, anibaie magari, anieke maisha mzuri. Mi si bibi ya mtu. Bikitu nini, Mr. Dugu, tumejuana a few days ago my friend. Mimi mambo ya TikTok drama staki. Na by the way, if I have to marry, I have to marry someone not on TikTok dramas. Me, if I have to marry, I will marry the right person. Not mtu mwenye ako na madramas. Sasa amejaa mbona Mr. Dugu haezi afai kujaa. Tumejuana few days ago.
Sijajamu lakini ulinidanganya.
But sasa mimi ebu mute.
Mbona kunidanganya basi?
Ah, achana na hizo story, mi sitaki. Meidhada locate you go. Estimate John Tez. Mi hata mwenye anaweza sema nimemdanganya.
Wacha kunizimia mic nimalize kuongea. Wacha kunizimia mic.
Ah, mi sitaki dramas. You're not my husband. Chenye nimekwambia kaa tunayo. Nimesema kama ni kudate, by the way guys, if I have to date in TikTok, ningedate watu watatu wenye like they have been there for me. Naweza sema wananipenda. Lakini Mr. Dogo, we don't know each other so much. Tumejuana tu juzi, we are just friends. And again, mi sina bwana. Get it clear, me I don't have a husband. Sina bwana. Body count yangu ni zero. My body count is zero.
Wacha nikuulize swali moja. Umesema una bwana, una mtu. Mbona unajitetea huko kwa Mwiti hivyo? Mbona unajitetea sana hivyo?
Mi na Mwiti tunajuana. Hizo ni mambo ya TikTok.
Uniambia Mwiti is like a brother to you. There's nothing much, nothing less. Mbona unajitetea hivyo?
Because I don't want him to be mad of me.
Why? Who cares if you're not together?
Well, guys, I don't want. Mi nimesema tu mi si bwana bibi ya mtu, mi si bwana ya mtu. My body count is zero. And again, if I have to date, naweza date Jason kama ako single but maybe he's taken. Kina John Tez, kina Papi, they have been there for me. But for me, I'm single. I am fucking single. And if I have to marry, I will marry a man who will support me, who will show me love by actions, not by mouth. By actions. You hear me well? Mi si bwana bibi ya mtu. I'm not somebody's wife. Yes. Love is by actions. Unijengee nyumba, kama unaishi US, kama unaishi wapi, unipeleke huko, tuoane. Mambo ya kukuja kunifuliza kuma haiwezekani. My body count is zero. Kuma yangu haifulizwi na mtu yeyote. My body count is zero. Haifulizwi na mwanaume yoyote.
Kwa hivyo uko single au date mtu yoyote?
Yes, me I'm single. I'm very single. Today being on, mi niko single. Ile siku nitasema nimeolewa ni kwa ring, sijaolewa, ring on my hand. Yeah, I'm single. And a man who will show me the reason to love, I will. Who will show me the right, like, this is me, I love you, babe. Do action, kama Samir. Come and marry me. Take me to another country. Care for me, ninunulie gari. Kina Trisha wamepatana juzi juzi, sasa amekuwa proposed. She has a car. Na mimi napanda kwa matatu alafu niseme niko na bwana. Excuse me. I'm not somebody's wife. Excuse me. Eh? Go get me a Mercedes. You want to be my husband? Yeah, baby. Get me a car.
Sasa mtu atakununulia
Get me good life.
Sikiza, sikiza. Mtu atakununuliaje Mercedes na hapo umetuonesha venye unapenda Mwiti? Si anatoka unamfuata mbio.
Nampenda sana, but not at two. Okay, we are not dating with Mwiti.
Alafu unataka Mercedes, unataka Mercedes Benz kutoka kwa mtu mwingine.
Of course we are not dating. I care about him and I have a reason to care about him. Na ipo siku pia yeye like he feel like he can afford me. Of course, yeah. If he feel like, oh, I want this girl, the serious thing. Tumejuana na Mwiti for the last more than 2 years sahi since nitoke Gulf. If he feel like I want to marry this girl, I can give her good life, why not? Or any other man, ama hata John Tez, ama hata wewe, ama hata mtu mwingine. Like if someone feel like I want to be with this girl, I can give her a good life. She can be a wife. Of course, why not? Who does not like a good life? Mi niko single. Single. Single.
Unaona kama anaweza kupatia maisha mazuri.
Single. Of course, yeah. I need a good life. And I'm not dating anyone. No one. Unless yule mwanaume ataniwekea funguo ya gari hapa. Shamba. Anipe maisha mazuri. Mambo ya kufuliza kuma. Siezi. Wacha nikae wacha kuma yangu ibaki hiyo zero mbonga point. Body count ibaki zero. Lakini mambo ya mwanaume amenikatia siku mbili tatu, umenitumia roses, umenitumia lion, na utanifuliza juu ya lion. Mi niko na, by the way, I'm a very very mwanamke bomba, nimejieka. Mimi sikulangi machokora wa TikTok. That's a fact. Me, I don't sleep around. Clock it, baby. It's 2026. I don't sleep around.
Sasa watu kama mimi ndio machokora wa TikTok.
I respect my body. I respect my body. You can't hautakuja hapa, you tell me you love me.
Machokora wa TikTok ni kina nani?
Show by actions. Show by action. Action. Kina Trisha wanabaiwa magari. Wanaproposiwa. Do it, baby. Be serious. Actions speak louder than words. Do it. Mambo ya kukuja unifulize kuma juu ulinitumia nini? Ah, ah, hiyo siwezi. Me, by the way, guys, I don't have a husband. Maybe I have some crush. I have people, maybe they crush on me. Maybe people I talk with, but so far so good, sina bwana. So far so good, sijaolewa. So far so good, sijafulizwa.
Unatafuta bwana? Unatafuta bwana?
Yeah, of course, why not? If I get one good, yeah. Someone who is not on dramas TikTok. I need a good man. Someone who will love me, who will support me, who will take my life far. I'm tired of suffering. I'm tired of suffering. I am tired of suffering. I am tired of suffering. Yeah. A caring man who will just marry you. But Captain Samir wamepatana na huyo dem just few days. Amelipa dowry ya millions of money because he knows what he wants. He knows his worth. So we uko hapo tu umekaa umesema umepata bibi. Even you don't pay even her bills. Ujui sukari amekunywa imetoka kwa nani? You don't support her and you call that a wife?
Oh, si amekuita bibi.
Mimi guys.
Akubaia sukari, si amekuita bibi, si amesema this is my wife.
Sasa wewe unafuata chenye Mwiti anasema.
Na hujakataa venye amekuita bibi, si hujakataa, mimi ndio naambia uko single.
And for how long I've been, and for how long, kwani umenijua jana?
Lakini yeye ukumwambia ako single.
Mr. Dugu, kwani umenijua mimi na Mwiti jana? Mi tuishi hivyo na Mwiti for a long time.
Hapana.
Hivyo. Vile umetuona hapa ndivyo tunaishi.
Sema venye amekuita bibi ukanyamaza, na kama kuna mtu anakupenda hapa nataka kukuchukua serious na amekuita bibi na ukaitikia. Si amesema atakupatia mtoto, na amesema atakupatia mtoto ukanyamaza.
If there is someone, na si mimi nimejiongea. Listen, yeah.
Unajiongea kwa sababu ameenda, mbona kujiongea venye alikuwa hapa?
Mwiti hata ako hapa, Mwiti hajaenda. Si recording watu wana record. Ningekuwa naongea juu ameenda, singeongea. Si recording watu wana record daily. Watu wana record na naongea na niko live, not because I'm afraid. Yeah, tumeishi na Mwiti for long hivyo. Na kama he wants me, even him, even if he can afford the life to be a wife material, of course, why not? I Bono una hurt Mr. Dog and taking him for granted. I didn't, John Tez. Kwanza wewe unataka kunifuliza koma. Hey, koma wewe. By the way guys, watu wanatujua for long time. So for now, until one day niwaambie guys, you know what? I'm taken. You know what? I'm taken. Nione ring kwa nini? In my finger. Yeah.
Comment section na Kawira ni best ya man. Mwache story mob ni best tu.
Na kama unanitaka pia sema.
Na unanitaka.
Hizo ni mambo ya behind the tent, si kwa kamera.
Na si umeniuliza mbona kungoja basi niulize kwa tent venye umeniuliza.
Okay, sawa, tuachie hapo. Nitumie lion moja. Nitumie lion moja Mr. Dogo.
Hizo ni kwa tent basi.
Si nitumie tu lion moja.
Ongea kwa tent. Mbona unataka TikTok ikule nusu?
Just okay, send me then cash, even 30,000 or 50. I go, I make some shopping.
Haki ungenitafuta venye ulikuwa unatafutana few minutes ago.
Tena utaki kunitumia ya shopping?
Si umesema lazima tujuane. Umesema unijui?
Sasa kina John Tesi wanatumianga lion na si eti tunajuana na wao sana. Na kina
Mimi umesema mbele ya mwitu umenijua for few days.
Yeah, but even John Tess tumejuana, si eti tumekania na wao sana. But si nimekwambia tu nitumie ka lion.
Hebu sema ukweli. Tunajuana for few days, hebu ongea ukweli nisikie.
Yeah, that's the fact. Si ni ukweli?
Few days. Few months ama few days.
Few days. Few days.
Okay.
Yeah. Yeah. Few days tumejuana. Guys, niko single jamani. Mnitoe soko. Oh, John Tez, nitumie 5, nitumie hata kitten moja John Tez. Kitten moja tu. Nimekaa live Pretty Woman nipe lion ama kitten my love. Guys, mtu mmoja tu anipe kitten moja. Live goal jamani, hata ni kitten. Mtu mmoja basi anipe kitten jamani. Before nipate bwana nikuwe serious. Before nipate bwana nikaliwe kuombaomba la juu naweza pata bwana aniambie no, not going to say this. Unajua nikipata bwana nitamleta TikTok niwaambie, so guys, this is my husband. Oh my God. Hello?
Halo mama.
Mama ni nani?
Halo.
Eh?
Halo.
Hello?
Halo.
Hello?
Nilikuwa nakwambia hivi.
Aha.
Nilikuwa kunaingia message yangu hiyo 2190 huko kwako huko.
Eti umefanya nini?
Nimetuma makosa ikiingia kwako hiyo pesa yangu. Pesa yangu huko nilikuwa natumia mtu ikiingia kwako.
Oh.
Tafadhali mama, naomba nilikuwa ya mtoto.
Wacha niangalie 1 minute na kupigia. Wacha niangalie kama ni ukweli nikutumie.
Sawa mama, sawa.
Sawa, thank you. Hebu niangalie. Huyu hajatuma M-Pesa yoyote. Ama ananidanganya, hajatuma pesa yoyote. My last
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.